Naam, hicho ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinatoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya kupata ushindi wa goli 2-0. Aish Salum Manula akiwa na kiungo Punda Mzamiru Yassin wanakuwa ni wa kwanza kutoka uwanjani kwenda kupanda kwenye basi baada ya kuchukua alama tatu na kuongoza kundi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika. Ali Salum Katoro, golikipa namba 2 wa Simba Sports Club, naye yuko hapa baada ya kuchukua alama tatu muhimu, na Simba Sports Club imeongoza kundi huku mpinzani wake aliocheza naye leo Constantine kutoka kule Algeria akishika nafasi ya pili. Kwa ujumla Simba wanakusanya alama 13 kibindoni na kuwa nafasi ya kwanza kwenye kundi hilo. Hivi ndivyo namna ambavyo wachezaji wanavyotoka uwanjani, utashuhudia mmoja baada ya mwingine kupata namna kufahamu namna ambavyo kikosi kamili kilichokuwepo leo kwa wachezaji waliocheza na ambao hawakupata nafasi ya kucheza. Azim Dewji huyo naye akiwa anatoka uwanjani kwa namna hiyo. Tuko hapa kuonyesha namna ambavyo kikosi cha Simba kinavyotoka uwanjani, na tutajaribu kuzungumza na mchezaji mmoja baada ya mwingine walau kupata maoni yao kwenye kile ambacho anaweza kutueleza baada ya kuchukua alama tatu muhimu kwenye mchezo wa leo dhidi ya Constantine.